即便我真的舍不得想留下来，我也不可能再为万马堂做暗探了。
为什么？
Anamuuliza kwa nini?
了我的身份，
什么？
Kwa sababu mwanao tayari anajua kila kitu.
他还知道
Anajua kuhusu siri yako pia.
我让你立我为正房夫人那件事情。
Miaka 5 iliyopita utakumbuka mimi nilitaka uwe mume wangu, yani mimi niwe kama mkeo. Siri yote tayari yeye anaijua.
不过义父你放心，
Lakini hata usijali mzee.
全部告诉他，
Sijamwambia kila kitu.
我说这件事情和你无关，都
Mambo niliyomwambia nimemwambia mambo kutoka akilini mwangu yasiyohusiana na wewe moja kwa moja.
谢谢你。
Akamshukuru sana.
不用谢我，
Huhitaji kunishukuru.
替我娘还的。
Yako mambo ambayo nilitakiwa niyafanye kwa niaba ya mama yangu. Anamwambia nitakumbuka hilo.
如果没有，
Ni lini kumbukizi ya siku ya kufa kwa mama?
也许一切都会变得不一样了。
Unajua mama yako angekuwepo mpaka leo, kila kitu basi nafikiri kingekuwa tofauti.
回复，奴 婢没有名字，
Wewe unaitwa nani? Anasema mimi sina jina.
以后就让她跟着我做我的贴身丫鬟吧。
Kuanzia leo utanifuata mimi ukiwa kama mtumishi hapa. Yule mama akasema sawa. Hii ndio historia sasa. Huyu ndo alikuwaga mama yake Chuino. Alikaribishwa pale akafanywa mfanyikazi. Sasa angalia. Siku hiyo kwa sababu yeye ni mfanyikazi, siku hiyo kuna askari mmoja akamuibukia kwenye zizi la ng'ombe. Mwanamama akapambana kweli, huyu jamaa alikuwa anataka kumbaka. Basi kwa kuforce na nini akamzimisha, afu akafanya mambo yake. Basi chojoa nguo zile zote nini. Mwana akafanya alichoamua kufanya. Basi maskini yule bibie aliumia sana.
要是说出去，
Ukidiriki kumwambia mtu yoyote kilichotokea hapa leo, takuchinja wewe.
在万马堂 待下去了。
Wala usithubutu kabisa kusema popote. Ikabidi akubali, lakini kwa uchungu.
我不想留她。
别这么说，
Sasa alipopata ujauzito akawa hajui wapi atakapomficha huyo mtoto.
我怎么能把她生下来？
Nitawezaje kumwacha mtoto kama huyu akazaliwa?
马堂绝对不会留我。
Na hata ikijulikana na bosi wangu si nitafukuzwa? Mtu mmoja pale ndani akamwambia mimi nitakusaidia. Siku moja akawa ameibuka yuko peke yake.
哦，翠农，
Anaitwa Chuinong, yani maana yake mtoto wake baada ya kuzaliwa ilibidi mtoto awe anajifunza kuishi kwa kujificha kwenye mapango.
怎么这么久？来，看娘给你带什么了。
Anamwambia nimekuletea mkate mwanangu, kula chochote.
这几天过得还好吗？
Vipi unaendeleaje?
听您的话，一直躲在，
Nimekuwa nikisikiliza wito wako mama, unachoniambia.
我也不出来。
Sisikilizi mtu mwingine zaidi yako.
孩子，
Mtoto akasema sawa,
攒够了钱，娘
nimetafuta pesa za kutosha, tutaondoka mimi na wewe tuende tukaishi mbali sana. Haya maisha magumu utayasahau mwanangu.
你在哪？
Siku hiyo mtoto anamtafuta mamake, mama uko wapi?
我都好几
Haujaje kunitembelea ni muda mrefu sana mama, sijala siku nyingi.
忘了。
Yaani umenisahau mama, mimi nina njaa.
娘，
Mama uko wapi? Mama uko wapi?
你是谁？
Akatokea mtoto mmoja mdogo mdogo wa kike akamuuliza wewe nani? Sasa yule kule anatokea kule ndio yule Miss Ma.
你呢？
Akamwambia mimi naitwa Chwino. Kale katoto kamevaa vizuri kakamwambia mimi naitwa Ma Fangling.
我在大漠里
Sasa wewe ni wa kutoka wapi? Akasema mimi nilipotea tu huko porini nikiwa nazurura zurura na nikajikuta hapa.
没有
Wazazi wako wako wapi? Akasema mimi sina mzazi. Basi siku ile Miss Ma akachukua kale katoto akakikimbiza mpaka kwa baba yake. Akamwambia baba, nimepata mtu wa kucheza naye. Basi akamuuliza huyu ni nani?
娘很可怜，能把他给留下。
Hana baba wala mama. Je, baba utakubali basi awe anakaa na mimi? Awe kama dada yangu? Basi siku hiyo kumbe ndio maana basi huyo Chwino akawa amekabidhiwa katika ile familia.
知道你是谁，管你，我才没有接。
Inaonesha ndio maana basi mwanangu alikupenda sana. Unaona bwana, akamwambia asante sana mzee kwa kunilea mpaka nimefika hivi na kunikubali kuwa baba mlezi kwangu mimi.
娘干下那些傻，
Kama mama yako basi asingefanya yale aliyoyafanya, labda pengine nyinyi wawili mngeendelea kuwa kama mtu na dada yake na uhusiano wenu ungeendelea kudumu kila siku.
也许你们姐妹
Ni nini ambacho mama yake alifanya? Sasa ndo unaoneshwa hapo. Inaonekana siku hiyo basi yule bibi ambaye ni mfanyikazi alikutwa na kisu, alimuua mama yake na Miss Ma, Ma Fangling.
发现，
Huyo hapa ambaye ndio mama yake Chwino.
但还是娘。
Ndio sasa maana yake Ma Kongqun anasema kama mama yako asingefanya vile, mpaka leo uhusiano wako wewe pamoja na mwanangu Ma Fangling ungekuwa unaendelea. Anasema naelewa.
义父当日是
Kusema ukweli mzee, hata wewe pia umenisaidia sana. Hata siku ile pia kuniacha tu umenisaidia sana. Kuniacha mimi niendelee kuwepo. Kama usingefanya hivyo,
娘的女儿，
sijui hata nisemeje. Manake wengi walikuwa wanaamini kwamba mimi ni mwanao.
灵儿
Anamwambia mama yako alikufa katika mazingira magumu sana,
缓过劲儿来，
na nilijua kwamba maumivu uliyoyabeba ingekuwa si rahisi kuyasahau.
自己的方式去偿还你娘欠下的债。
Na mimi basi nimekupa adhabu hii ya kuwa hivi ulivyo kwa sababu najua kwamba angalau umelipa deni la mama yako. Akamwambia nimeelewa.
这5年来，
Katika miaka 5 iliyopita umefanya vizuri kuliko hata nilivyotarajia.
中的要好。既然我曾经答应过你5年的期，
Nilikuahidi kitu miaka 5 iliyopita kama zawadi, kwamba miaka 5 ikipita na unafanya vizuri, mimi nitakuachia uende ukiwa huru.
你可以走了。
Binti akasema lakini mimi siondoki.
一留下来，
Mimi niko tayari kubaki hapa.
便我不能为万马堂做暗探，为
Hata kama sitakuwa spy, lakini bado niko tayari kuwa hapa kama askari wako, nihakikishe usalama wako.
过了。
Akasema hilo ni jambo zuri, lakini nina sharti moja. Mzee akamwambia sema.
我 在一起的姐妹。
Basi kati ya madada ambao nataka wabaki na mimi ni pamoja na Jin Mao pamoja na wale dada wengine watatu, Linzu, Chinshe pamoja na Jinchan. Naomba uwape uhuru waondoke, waende watake kuishi wanavyotaka. Basi akanunua uhuru wao na mzee akasema sawa. Angalia sasa, yani hiyo ndio sehemu kumbe ya kuingilia mahala pasiri ambapo anaishi mzee wetu, mzee Ma Kongqun. Basi angalia.
小姐，
Miss Ma vipi?
怎么样？
Umegundua nini?
没有。好，那你先下去。
Hakuna. Basi wewe tangulia kwanza. Sasa unaweza kuona pia aina ya mavazi aliyovaa Miss Ma. Kuna namna anavyowachezesha watu akili zao, wakati mwingine wanadhani yupo, kumbe alishatoka. Mida ya baadaye kabisa anaingia pale Chuinon. Sister vipi? Alipofika pale, unajua pia hata hivyo Miss Ma hamuamini sana Chuinon kwa sababu anajua ni spy. Akamwambia kuna mtu kumbe uaga unamtumia na kureplace eh? Kumbe unanifuatilia. Akamwambia Chuinon,
我还以为你真的
nilidhani umeniomba nirudi ili tuendelee kuwa pamoja,
接回万马堂，
na ni kwa sababu pengine ulikuwa unanichukulia kama ndugu yako.
局支走，对不对？
Kumbe ulikuwa unataka tu mimi niondoke hapa.
告诉我，
Haya, niambie ukweli, ni wapi umetoka? Akamwambia je, yanakuhusu hayo kweli?
你是不是去找傅红雪？
Usije ukakuta unaendelea kumtafuta Fu Hongxue wewe.
你怎么这么惦记着傅红雪？
Kwa nini unammisi sana Fu Hongxue wewe?
哇，你自己都忘了吗？
Umeshasahau yale mambo ulioniambia siku ile?
我的
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya.
对，
Anasema nilikuwa nakudanganya.
我爱傅红雪，为他我可以失去所有，
Nampenda Fu Hongxue na niko tayari kupoteza kitu kwa ajili, kila kitu kwa ajili yake.
是 他的人了。
Basi kwa kugombana kule na kupishana kwa kauli, wakaanza kuzabuana makofi pale pale. Masikitiko yalikuwa ni mengi sana kwa Chuinong baada ya kujua ya kwamba bado Miss Ma yuko busy akihangaika kumtafuta Fu Hongxue, lakini kashampiga sasa, anajisikia vibaya.
方玲，
Huyu ndio binti aliyemchukua siku hiyo akiwa watoto wadogo akampeleka nyumbani. Alikuwa anaishi huko kwenye mapango, maeneo ya kujificha ficha. Mpaka mama mtu anamsahau, unajua ile kutoroka toroka kumpelekea chakula na nini, kuna wakati ilikuwa hawezi kutoka. Sasa akamuuliza ndugu yake, vipi, je, naruhusiwa kuondoka? Akamwambia kweli unataka kutoroka?
他给慕容公子的。
Akamwambia nimefanya maamuzi, sitaolewa na Murong Mingzhu.
可是你还是
Hata hivyo mimi si bikira tena. Amemweleza ukweli, umeona? Maana yake ikigundulika hata Murong Mingzhu akijua, katika familia kutakuwa na matatizo.
年事已，
Haya, akamwambia sasa katika kijiji chetu hapa hakuna mtu mwingine ambaye hata kujua, hata ukienda wapi utajulikana. Ni vyema ungefunga ndoa hii kwa mafanikio.
万马堂气数尽，
Umeshasahau urithi wa aina yake ambao ungeupata kwa kuolewa katika familia ya Murong Mingzhu. Basi binti akamsikiliza kwa makini, lakini machozi yanamlengalenga. Anamwambia Falin, hebu kuwa basi binti mzuri, kuwa na adabu.
出去，
Haya basi, kama unataka kutoka toka.
Lakini kama unatoka usitoroke, nenda kakae kule na wageni, watakie heri na nini, kaa nao, furahia nao.
你就说一些客人来迟了，
Hata ni afadhali uonekane umechelewa kuja kule, lakini usionekane kabisa hujatokea.
我会替你保密的。
Kuhusiana na siri ulioniambia, mimi nitaifanya hiyo kuwa siri yangu, itakuwa ni kati yangu mimi na wewe. Hata mzee mwenyewe sitamwambia. Anamwambia hapana, hiyo sio haki. Yaani yeye bado anampenda sana Master Fu Hongxue. Kwani wadada mnakuagaje? Haya sasa, anamwambia basi usikilize nikwambie, kwa sababu mimi wewe ni mtoto wa Ma Kongqun, mimi nitakuheshimu na nitakutunzia siri zako. Alilia sana. Wanakumbatiana siku ile. I say kuna watu wamekuwa katika mazingira ya tabu sana. Unaweza kuona imagination tunazozipata kwa kuona kwamba binti alikuwa katika mazingira magumu, lakini aliingizwa katika familia hii, mama yake akaiba kwa bosi, aliiba kwa mke wa bosi. Akaiba vitu vya dhahabu, macheni, manini, akakutwa na maaskari. Alipokutwa na maaskari akataka kujiua, wakamkamata, akaenda akahukumiwa, alikatwa kichwa. Sasa mtoto wake kwa sababu alikuwa bado yuko kwenye ile familia, hakuuawa kwa sababu hakuna mtu yeyote katika ile familia aliyekuwa akijua kwamba yule mama ni mama wa yule binti, yani mama wa Chwinong. Kwa hiyo basi alipoingizwa katika familia, bibie huyu, kama unavyoweza kuona, yeye alimwambia baba, nimepata wa kucheza naye, hana wazazi, ni yatima. Sasa turudi kwenye story huku. Leo mke wangu atanihudumia hapa. Sasa huyo Miro Mwinzu mlevi sana na anataka kumkisi bibie mbele za watu. Sasa bibie si unajua ampendi, kwa hiyo kana anamfanyia vituko mbele za watu ni aibu sasa. Hebu usiwe na aibu na wewe.
别在这给我！
Acha kujifanyisha basi, yani unajifanya kana kwamba hujawahi wewe. Basi ilikuwa ni mambo kama hayo. Na alitokeza kwenye harusi kule ni baada ya kuambiwa na Chwinong kwamba bana, hata kama umechelewa nenda tu kakae na wageni waoneshe upo, usipotee kabisa, haitakuwa nzuri hiyo. Ndio sasa alijichanganya kwenda kule. Lakini baada ya muda tunamwona tena ndani. Sasa anatoa machozi na nini, moyo wake unauma sana.
进来。
Haya, ingia. Basi akaingia. Huyo aliyoingia hapa ni bodyguard wake anaitwa Gongsun. Na huyu bodyguard naye anamzimia sana huyu Miss Ma. Anamwambia kwa nini unalia?
只是进了风沙。
Ni upepo tu, mchanga umeingia machoni.
公孙段跟了你
Nimekufuatilia na nakujua kwa miaka 10. Naweza kutofautisha ukiwa unalia kwa sababu ya upepo na ukiwa unalia kuna kitu kimekupata.
自从我跟在你身，
Tangu nimeanza kukutumikia nimekuwa nikipata kazi ngumu sana. Bosi amekuwa ananiambia nisiache ukapata shida, usiteseke. Yaani hutakiwi kupitia magumu yoyote. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Siwezi kusema wewe ni mkamilifu au mimi ni mkamilifu. Lakini kwa sasa naona hata siwezi kufanya chochote. Yaani kwa sasa sasa hivi inaonekana umeamua kuolewa na yule mtu ambaye sasa hata hivyo si kitu si chochote.
公孙大哥，
Akasimama. Brother Gongsun, ni miaka mingi sana umekuwa ukiishi na mimi na unakuwa karibu na mimi.
一 样 保护我
Umekuwa ukinilinda kama malaika wangu. Haujawahi kutaka niteseke kabisa.
的女儿。
Mimi ni mwana wa Ma Kongqun.
也，
Kuna mambo mengi sana ambayo basi inabidi uniache tu niyafanye au nikabiliane nayo. Anamwambia nikikuona unalia namna hiyo, moyo wangu ni kama unaumia, najisikia kama vile unavuja damu.
好像 在淌血。如果
Ikiwa basi unataka kuondokana na mateso haya, mimi niko tayari kukusaidia. Lakini basi baada ya hapo ujue kabisa nitakuwa nimeyatoa maisha yangu sadaka.
你 这话什么意思？
Unamaanisha nini kwa kusema hivyo?
掉 慕容明珠，
Nitamuua Murong Minzu.
你不能这样做。
Hapana, usije ukafanya hivyo.
求你了。
Niko chini ya miguu yako. Niruhusu. Akamwambia hapana, hata ukimuua itasaidia nini? Akamwambia Miss Ma, hata ukimuua Murong Minzu
就 算你杀了慕容，还会有第二个慕容明。
atakuja mwingine na mwingine na mwingine.
可是那个时候，
Paka itakapofika wakati huo,
孙 大哥站在我身边吗？
ni afadhali basi wewe uendelee kuwa na mimi, si ndio? Da, bana, jamaa alikuwa anataka kwenda kummaliza Murong Minzu.
这么多年来，我的 好我都记在，
Anamwambia kwa miaka mingi nimekuwa nikikumbuka ukarimu wako na una nafasi sana katika moyo wangu kwa jinsi umejituma ukiwa unanitumikia,
实 在是太幸。你也要开始
na nataka nikupe uhuru ukaishi maisha yako unayoyataka.
存了一笔钱，
Nimekutengenezea pia kibubu kidogo, nimekuhifadhia fedha ya kutosha. Baada ya harusi yangu nitakupa hiyo zawadi. Nenda utafute mwanamke mzuri uoe, uishi maisha unayoyataka. Aise, haya maneno yalimuumiza sana moyo.
公孙大，
Brother Gongsun,
我想一个人。
kwa sasa nina mawazo sana, naomba uniache peke yangu hapa.
Sasa tazama ambacho kinatokea, ni mtego wa aina yake ambao ilikuwa bado tu almanusra kidogo ungempata Master Fu Hongxue. Sasa amenaswa kidogo, wanamvuta kwenye maji. Wenyewe wana utaalamu wao. Wakati amefika kwenye maji, basi walimfunga funga. Funga funga, maana yake ni kwamba hawezi kuchomoka hapo. Hii ni style ambayo ndio ilikuwa ya kumdhibiti. Sasa angalia, sijui wanataka kumfanya nini. Wao wako wanne, jamaa yuko mmoja, yuko peke yake. Sasa angalia, wakaja wengine wana silaha kali wakiwa na panga zao, wako tayari. Jamaa ameshika upanga wake anawaangalia tu.
你们是万马堂的人，
Yaonesha mmetokea kwenye kasri nyie.
大 小姐下了死命令，
Fu Hongxue, Miss Ma ametuagiza tuje kukuua.
只要我想，
Hatutakuruhusu ufike katika kasri. Huyo mtu anawezaje kuwatuma mje kuua? Akaanza kupambana nao. Sasa yuko peke yake, lakini unaweza kuona anamudu mapambano akiwa anapambana nao. Na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu. Ni muhimu kwa sababu hii itakusaidia, unakuwa unapata notification kila wakati kama kuna kitu chochote kinapostiwa hapa. Ni muhimu sana, tafadhali zingatia subscribe kwenye YouTube yetu, na matangazo yanaonekana kwenye screen yako. Ikiwa una jambo lako lolote kuhusiana na either unataka kutangaza biashara yako, unaweza kutumia ukurasa huu pia wa YouTube ukatangaza biashara yako. Ni vyema tumia njia hii, itakuwa nyepesi kwako na utafanikiwa kwa haraka pia, kwa sababu wako watu wengi sana, karibu 70% ya Watanzania wanafuatilia hapa. Kwa hiyo unaweza kupata manufaa, kupata faida kwa haraka. Namba ya simu ipo kwenye ukurasa wako hapo ama kwenye screen yako hapo.
这一路上大小姐让我
Haya, huyo anasema Miss Ma ametutuma kuja kukuhakikisha hutafika kwenye kasri.
多少人？
Akawauliza, nyinyi mko wangapi? Mko wangapi ni washambulie wote? Sijaona mtu yoyote akitumwa na Miss Ma Fangling kuhakikisha kwamba basi Fu Hongxue hatafika kwenye kasri, hatafika kwenye harusi. Sasa bosi anawasubiria ndani. Ingieni. Wa kwanza alitaka kuingia akaambiwa, wewe vipi, una maana gani?
把手中的兵刃，
Mnatakiwa wote kuacha silaha zenu nje.
为什么要卸掉我们的兵刃？
Kwa nini tunatakiwa kuacha silaha nje? Sasa nyie mnaenda kuongea, mnaenda kupigana. Acha silaha nje.
在万马，
Yaani kwa kifupi huo ndo utaratibu wetu hapa.
任何带尖儿的带，
Chochote kile ambacho ni upanga hautaruhusiwa kuingia nao ndani.
开门！
Basi ukaamriwa mlango ufunguliwe. Kila mtu ikabidi aache silaha yake nje.
干嘛？连我的剑也要卸？
没人能带着兵刃。
Sasa angalia, kijana wetu naye alitaka kuingia lakini sasa kazuiliwa. Anambia, sasa unanizuia kivipi?
我是你们万马堂的，
Mimi ndio mkwe hapa. Sasa wewe unanizuia kivipi yani? Oya, tumekuambia hivi, huwezi kuingia humo
这是万马，
什么破鞋？
ndani. Alafu nyinyi mkoje? Yaani mtu nisiingie kivipi yani eh?
我告 诉
Nkabishiwa pale. Hebu nisikilizeni kwa umakini sana. Haya, basi sawa. Natoa upanga wangu hapa, nitaingia kibabe.
带剑的。
你，关你屁事！
Sipendi mtu yoyote kunifuatilia fuatilia mimi.
谁敢 拦住我？
Yaani nyinyi mnathubutu vipi kunizuia mimi? Eti kwa sababu yeye sasa ni in-law, akawa anataka kuingia na upanga. Upanga wenyewe kipande.
慕容公子，
Haya, Master Murong, basi sawa, unaweza kuingia tu.
送你了，别客气。
Haya, basi nitakupatia kama zawadi, alimpatia Gongsun. Gongsun anamchukia kinoma. Huwezi amini bana, wale wote waliomzuia Master Fu Hongxue hawakufanikiwa. Miongoni mwa watu waliokuja kwa niaba ya wengine wote alipata mwaliko na wanayemuogopa sana alikuwa ni Master Fu Hongxue, na yeye yuko tayari pia kuingia katika lile kundi la watu wanaotaka kuingia, na yeye anataka kuingia. Sasa watu wengi walikuwepo pale walishangaa anavyojiamini huyo, moja kwa moja mpaka karibu na mlango pale.
这小子 刀太快，兄弟们，兄弟们！
Jamani, tunamjua huyu jamaa upanga wake uko faster sana, hatuwezi kumzuia.
哎，
Gongsun akachukia, wewe unawezaje kuthubutu kuja hapa? Basi Uncle Feng akasema, Master Fu,
我接你没有
tumekutafuta lakini hatujakupata. Lakini umefika hapa uko peke yako.
来了，都
Basi kwa kuwa na wewe ni mgeni pia, karibu sana. Ingia ndani,
卸下你的刀，
lakini acha panga lako nje.
为什么？
Kwa nini?
人能带着兵刃见先祖？
Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia na silaha huko kukutana na mzee wetu.
手里的剑说的。
Ni nani aliyesema? Huo ndo utaratibu wetu hapa.
可我这把刀说的不太一样。什么？
Upanga wangu lakini ni wa tofauti kidogo. Ni upanga ambao hutakiwi kuguswa na mtu mwingine.
我若要强留下你的刀，又
Ndio maana tunabaki kusisitiza lazima uache nje silaha yako.
刀亡人亡。好，
Huu upanga unapowekwa chini maana yake watu wameshakufa.
请大家吃
Siwezi kuweka chini kabla upanga hujafanya kazi yake.
剁 馅儿呢，
Nilijua tu kwamba utatuletea fujo wewe.
正合适。
Sasa unataka kutuletea shida, utauweka chini au utataka kuleta fujo? Watu wote wanaambiwa silaha zao zikainuliwa. Mtu mmoja akasema acha.
马堂主，马堂主。
Bosi akatokea pale. Sasa huyu ndo ambaye amekuwa akitafutwa sana na Marco, I mean na Master Fu huyu hapo. Akajitambulisha, mimi naitwa Fu Hongxue.
原来你就是傅红，听到 不少有关你的。
Kumbe wewe ndo Fu Hongxue sio? Nimesikia mambo mengi kuhusiana na wewe na nimekuwa nikitaka sana kukutana na wewe.
今天
Hata mimi nimetaka sana kukutana na wewe. Akasema basi nafikiri itakuwa ni siku ya kukumbukwa.
介意的话，请
Hata usijali, karibu ungane na sisi.
结束之后呢，
Kila kitu wakati kitakapokuwa kimekamilika basi tulikuwa tumeshakuja na nini, basi tutajua yatakayokuja mbeleni.
请。
Akawa amekaribishwa aingie ndani. Hey, ngoja tuone nini kitaenda kutokea. Jamaa ana hasira kwa sababu anajua kwamba huyo mzee ndo amemuuliaga baba yake. Sasa akiingia huko ndani nini kinaenda kutokea?